Kimsingi jamani, swala la malezi ya mtoto au swala la mtoto ni mchakato wa dunia na taifa kwa ujumla. Sisi nchi ya Tanzania, kila inapofika tarehe 16 Juni kila mwaka tunaazimisha maadhimisho haya, lakini lengo kubwa kabisa ni kumlinda na kumweka mtoto katika mazingira salama ya ukuaji wake. Hivyo basi, bado tunatembelea kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ya mwaka jana ambayo inasema zingatia ubora wa makuzi ya mtoto na kumlinda katika ulimwengu huu wa kidigitali. Ni ukweli kwamba sisi kama nchi nyingine ulimwenguni tunapokea mabadiliko, tunapokea mifumo tofauti tofauti ya kimaendeleo ikiwemo hii mifumo ya kidigitali. Leo hii kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye malezi ya watoto na vyanzo vikubwa kabisa ikiwa ni mitandao ya kijamii wakati mwingine au nyanja kubwa kabisa ya maendeleo ya kidigitali. Hivyo shirika la Compassion ni miongoni mwa mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine yanaunga mkono juhudi za serikali kuona kwamba tunamsaidia mtoto huyu kumtoa katika mazingira haya magumu. Niwapongeze sana kwa jitihada hizi kubwa, niwapongeze sana kwa hatua hii muhimu ambayo inachukuliwa na kanisa kimsingi katika malezi ya mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kimsingi kazi kubwa ya kanisa ni kutulea, na wakati mwingine ni kutulea tukiwa wadogo kabisa. Na ndio maana umeona kwenye makanisa mengi wana kitu wanaita Sunday school, si ndio? Hii yote ikiwa na lengo la kuhakikisha huyu mtoto tunamkuza katika mazingira kwanza ya kumjua Mungu, lakini pia kuishi katika mazingira ya kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo kama kanisa ni jukumu letu sisi sote, maana kanisa sio jengo, si ndio jamani? Kanisa ni mimi na wewe. Lilipo jengo la Mennonite ni mahala tu sisi pa kukutania, lakini kimsingi kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunalo jukumu la kuhakikisha tunamlinda huyu mtoto, tunamlea huyu mtoto kutoka katika mazingira haya ambayo ni hatarishi, tunamuondosha huko ili kumkuza katika misingi inayompendeza Mungu. Sawa jamani? Lakini katika misingi hiyo, ili huyu mtoto aweze kukua vizuri, ili huyu mtoto aweze kukua kwenye misingi ya kumpendeza Mungu, ni lazima huyu mtoto aipate elimu. Ni lazima huyu mtoto ayapate mazingira bora ya yeye kujisomea. Ni wajibu wetu sisi kama wazazi kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunampa huyu mtoto mazingira bora ya kusoma kama wanavyofanya Compassion. Leo hii ni shirika ambalo limejitolea, lakini kesho na kesho kutwa watoto hawa ni jamii yetu sisi. Sisi kama wazazi tunalo jukumu la kuhakikisha mtoto huyu tunamlinda na kumlea, kuhakikisha anapata elimu bora ili awe zao bora kwenye jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa rai kwa wazazi, mara upindi unapoona vitendo hivi vya unyanyasaji kwa mtoto, fika ofisini kwetu, hata kama sio mwanao. Fika ofisini, toa taarifa. Kama unaona kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa anaweza akakusema, njoo ofisini, toa taarifa na sisi tutatunza siri. Kwa kushirikiana na ndugu zetu wa ustawi wa jamii, tutamkomboa, tutamuokoa mtoto huyo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto imekuwa ni kubwa, matatizo yanatokea kwenye jamii, lakini kwa sababu tumeondoa ule utamaduni wa Mtanzania wa mtoto wako ni wa kwangu, mtoto wangu ni wa kwako, ndio maana vitendo hivi vimekithiri. Leo hii unajua kabisa baba analala na binti yake ndani chumba ni kimoja, unashindwa kutoa taarifa. Mwisho wa siku baba anapitiliza, anamwingilia binti yake, binti anazoea hiyo hali, anashindwa kusema. Tunakuja kupata taarifa binti tayari ameshaharibika kisaikolojia. Hiyo inakuwa ni changamoto. Zoezi la ulinzi wa mtoto ni la kwetu sisi sote wa Tanzania. Ni la kwetu, ni jukumu lako, ni jukumu langu. Toa taarifa, mlinde mtoto kwa kutoa taarifa dhidi ya manyanyaso ambayo anakumbana nayo.
Compassion Tanzania Ambalo leo linatimiza miaka 25. Kwa hapa kwetu Tarime, kama nilivyosema, linashughulika na makanisa matatu muhimu, Anglican, Mennonite na Lutheran. Limesaidia sana watoto kwa mambo yafuatayo. Moja, watoto wanasomeshwa kuanzia darasa lile la utayari, na hata sasa tunao watoto ambao wameshafika kwenda katika vyuo. Pia Compassion imesaidia watoto wale ambao hawakufaulu vizuri katika madarasa ya chini kuwapa ujuzi. Tumewapeleka katika vyuo hivi vya kati na wengine wamepata ujuzi, sasa wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Kama mlivyoona katika onyesho lile, watoto wanajua kutengeneza sabuni, mafuta, watoto wanajua kutengeneza mabatiki, watoto wanajua kufuma sweta, watoto wengine ni mafundi wa cherehani, wanajua kushona nguo. Kwa kweli Compassion imewafikisha watoto katika hali hiyo. Lingine ni kwamba Compassion imesaidia kwa ushirikiano na kanisa kujenga nyumba kwa wale watoto. Wapo watoto takriban 28 hivi tumeshawajengea nyumba za kudumu na ni nyumba nzuri kabisa wanaishi. Compassion imewezesha wale wazazi ambao wana ujauzito lakini wanaishi katika mazingira magumu. Compassion tunawachukua mama, wanamlea, tunakwenda naye, anajifungua, tunamhudumia chakula na lishe nzuri. Kisha yule mtoto akifika mwaka mmoja na miaka 3 tunamuingiza kwenye huduma kubwa hii ya kijana na mtoto. Kwa hivyo tunaona mafanikio makubwa, na sura yenyewe ukiwaangalia watoto inadhihirisha kwamba kweli wametolewa katika hatua fulani kuingizwa katika hatua fulani ya mafanikio. Mungu aibariki Compassion na Mungu alibariki kanisa katika jina la Yesu, amina.
Compassion inawasaidia vijana wetu kupata namna gani wanaweza kujiendeleza baada ya, yawezekana baada ya kuikosa ile elimu rasmi, sasa wanarudi huku mtaani, ni namna gani sasa wanaweza wakapambana na maisha yao. Ukizingatia wakati ule wa mzunguko tumeona maandalizi, watu wanajifunza utengenezaji wa sabuni, wanajifunza utengenezaji wa bidhaa kama karanga na vitu vingine vidogo vidogo, na vitu hivi vinawasaidia watoto wetu kujikwamua kutoka kule ambako sasa walikuwa na maisha ya dhiki, shida mbalimbali, na sasa wanapata namna gani waweze kujikwamua na kuondoka kule sasa na kuja kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo Compassion tunaishukuru kwa sababu wametuwezeshea vijana walio wengi kutoka kule ambako walikuwa wanadhiki na sasa wanaweza wakajitegemea. Kwa hiyo miaka 25 tunaamini imetusaidia sana, na watoto hawa wameweza sasa, asilimia kubwa wanaweza kujikwamua na kuendesha maisha yao ya kila siku.
Naitwa Miriam Yusufu Musa, ni kijana katika kituo cha huduma ya mtoto TZ 708. Kwa miaka 25 kwenye kituo cha huduma ya mtoto tumefanikiwa mambo mengi. Mfano, vijana tumepata ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali. Pia huduma ya mtoto imetusaidia sisi kupata elimu katika shule zilizo bora na kuleta matokeo mazuri katika kituo chetu. Pia huduma ya mtoto inamsaidia mama na mtoto kulelewa katika mazingira mazuri. Wamama wengi walikuwa hawajiwezi katika mazingira yalikuwa mabaya, lakini huduma ya mtoto imeweza kumsaidia mama na mtoto kuwa katika mazingira mazuri. Wanaelewa, wanathaminiwa, wanalindwa na kupendwa. Pia kituo cha huduma ya mtoto kimeweza kuwasaidia watoto wengi ambao walikuwa hawajiwezi, sasa hivi wanajiweza. Pia ningependa kushauri wazazi wapinge ukatili wa jinsia kwa watoto, mfano ndoa za utotoni, ukeketaji na vingine vingi za kusababisha madhara mengi kwa watoto, hasa kwa mkoa wetu wa Mara.
Jina naitwa Mtalimu Saidia Mdani, ni kijana huduma ya mtoto TZ 708 Tarime. Kwa miaka hii 25 Compassion imetusaidia sisi vijana kujifunza mambo ya kidini, kiroho, kijamii na ujuzi binafsi kama kutengeneza furniture na vitu vya matumizi mengine. Pia kwa miaka hii 25 huduma ya mtoto imetusaidia sisi kupata elimu bora.
Wazazi wanashindwa kutulipia ada, lakini chini ya huduma ya mtoto tumelipiwa ada, tumejifunza, tumesoma kwa furaha. Wito wangu kwa serikali na jamii, naomba waunge, waisapoti Compassion kwa kutangaza na kuiasa jamii iwalete watoto waandikishwe kwenye huduma ya mtoto, maana ina faida kwao, kwa wazazi, na wazazi wasiamini imani potofu, maana sisi tuna misingi ya kimungu. Na pia sio haiangalii dini, dini zote inachukua, Wakristo, Waislamu wote.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo. Wapo wengi walitamani kufika leo lakini hawakuweza. Miaka 25 ya huduma, tashukuru Mungu kwa kutufikisha leo. Ni kwa neema, ni kwa neema tu. Tashukuru Mungu kwa kutufikisha leo. Yatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo.
Katika kipindi hicho cha miaka 10, nikizungumzia hasa hapa tulipo katika klasta ya Tarime, tuna mafanikio mbalimbali ambayo tumeyafikia kama shirika na kwa kushirikiana na kanisa. Kuna mafanikio mengi ambayo tumeyafikia na ningependa kuyatanabaisha katika maeneo makuu manne. Tunafanya kazi au tunahudumia walengwa wetu katika maeneo ya kiakili, kimwili, kijamii, hisia, lakini na kiroho. Katika eneo la kiakili tuna vijana ambao tumewasaidia katika masuala ya elimu mbalimbali, wameweza kujipambanua katika elimu za ufundi na tuna takribani vijana 27 ambao tayari wameshajiajiri kutokana na ufundi mbalimbali waliopata kwenye vyuo vya kati kama FDC. Lakini vile vile katika hilo eneo la elimu kuna vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 na wanaendelea na masomo ya elimu ya juu. Kwa hivyo tumefanikiwa katika eneo hilo ambao tunahudumia mahitaji yote ya shule ikiwemo vitabu vya ziada na kiada na material mengine ambayo yanaweza kuwasapoti katika masomo. Lakini katika eneo hilo la kiakili pia tunaenda mbali sana, tunawagusa pia jinsi ambavyo hawa vijana wanaweza wakajikwamua kwa kujua skills au bunifu mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kujianzishia shughuli mbalimbali za kutengeneza kipato, na wanajifunza katika vituo vyao. Tuna skills kama kompyuta, tuna skills kama za kutengeneza mapambo ya ndani, tunatengeneza vitu kama sabuni, tunatengeneza batiki, vikapu na bidhaa nyingine mbalimbali ambazo zinauzwa pia katika vituo vyetu na kuwasaidia watoto kupata kipato ambacho kinawekwa kwenye vikundi vyao vya vikoba ambavyo vimeanzishwa pia. Kwa hiyo tumeanzisha vikoba pia ili kusapoti hizo skills wanazozifanya, kiasi wanachokipata kitunzwe na waweze kukopeshana na kujiinua kiuchumi. Lakini hatusapoti tu vijana, tunasapoti na wazazi pia, kwani tuna vikundi vya wazazi takriban vikundi 28 vya vikoba, lakini tuna vikundi vya shughuli mbalimbali kama wasusi, wapishi, watu wa cherehani na vikundi vya shughuli nyingine mbalimbali ambavyo hivi vyote vinasaidia kuwapandishia kipato wazazi wa watoto wetu ili waweze kukidhi mahitaji yale madogo madogo mengine ambayo mradi hauwezi watimizia. Lakini pia tunawatengenezea hali ya sustainability au uendelevu ili hata mradi utakapoondoka basi waweze kujimudu na kuendelea na shughuli zao. Katika eneo la kiroho pia tumefanya kazi kubwa katika kipindi hiki cha miaka 10 kuwavuta watu kwa Yesu Kristo, wamjue Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuna takriban wazazi 249 ambao tayari wamemkubali Yesu na kuingia kuwa katika Wakristo na hivyo kulifanya kanisa lichume Wakristo pia. Lakini pia vijana wetu tunaohudumia, tuna takriban vijana 300 ambao tayari wameshampokea Yesu Kristo na kufanya sasa tuwe na watu takriban 600 ambao wameingia katika makanisa, na hivyo katika eneo la kiroho tunawagusa hivyo. Lakini pia katika hilo eneo la kiroho Kuna huduma mbalimbali wanazozitoa kama kuimba kwaya, kufanya mahubiri au gospel outreach kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wanajikuza katika eneo hilo la kiroho kwa shughuli hizo wanazozifanya. Tuna eneo lingine ambalo ni eneo la kijamii hisia. Hapa tunagusa shughuli zote za kijamii zinazomhusu huyu mtoto, ikiwemo mambo ya mahusiano na wenzake katika jamii, mambo ya uongozi, jinsi gani wanaweza kujipambanua katika mashule yao, jinsi gani wanaweza kuwa wawakilishi katika kata na maeneo wanayotokea. Lakini vile vile tuna masuala ya kimichezo katika eneo hili la kijamii hisia, vijana jinsi gani wanaweza kukuza vipaji vyao vya michezo na sanaa na kwa kushirikiana na wengine. Kwa hiyo tumeligusa pia eneo hilo, na tuna vijana ambao tayari takriban vijana watatu wako katika timu za mpira za vijana ambao wanaendelea kufundishwa ili waweze kuingia katika timu kubwa za taifa. Kwa hiyo tuna mafanikio pia katika eneo hilo la kijamii hisia. Na eneo la mwisho nilisema kuna maeneo manne, nimeongelea kiakili, lakini nimeongelea eneo la kiroho na kijamii hisia, lakini tuna eneo la kiuchumi pia, ambapo hapa kama nilivyoeleza awali tunawawezesha vijana wetu kuwa na skills mbalimbali, ujuzi ambao unaweza ukawatengenezea kipato, kwa sababu tunaelewa soko la ajira limekuwa gumu sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini wakiwa na ujuzi wa ziada wanaweza kuanzisha shughuli mbalimbali na wakajiajiri na wakapata kipato. Lakini tunafanya hiyo pia kwa wazazi ambao wameanzishiwa vikundi vya kuweka na kukopa, vikoba ambavyo wanaweka hisa na wanaweza kukopeshana. Tuna vikundi ambavyo vina mitaji ya mpaka shilingi milioni 18. Kwa hiyo tumepiga hatua kwa kweli katika eneo la kiuchumi. Kiujumla huduma hii katika wilaya ya Tarime imeshagusa jumla ya watoto zaidi ya watoto 850 kwa takwimu ambazo tunazo mpaka sasa, na tuna huduma ambayo inahusiana na kunusuru maisha ya mama na mtoto ambao hawa ni wachanga, tunaanza nao wakiwa katika hali ya ujauzito. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba huduma yetu ni endelevu, na hawa watoto ambao wanaingizwa wakiwa wachanga au wakiwa katika hali ya mimba ni huduma inayoendelea kila mwaka. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi na jamii kubwa zaidi.